Taasisi husika na sio kwa yule mwanachama au mwananchi wetu ambaye amehudumia nchi yake kwa jasho kubwa, wakati mwingine kuvuja damu, alafu mwisho wa siku anakuja kukosa ile thamani ya jasho ambalo amevuja kwa ajili ya nchi yake. Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie serikali kupitia sheria tuliyoweka leo hapa imeeleza wazi kwamba maisha ya mwanachama wetu ni msingi mkubwa wa mabadiliko ya sheria hii. Lakini pia nataka niwahakikishie wajumbe wengine akiwemo ndugu Ali Kingi ambaye alizungumza kwa sauti kubwa sana akieleza wasiwasi wake juu ya kanuni ambazo zitatengenezwa. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Ali Kingi, mimi ni mbunge pia kama ulivyo mbunge wewe. Mimi ninaongoza watu pia, ninao wazee, ninao vijana, lakini pia ninao watarajiwa, na mimi mwenyewe pia ni sehemu ya watarajiwa wa pensheni hizo. Hatuwezi kwenda kutengeneza sheria ambayo itakwenda kuvunja na kufinya haki za watu. Tutatengeneza sheria ambayo inakwenda kuangalia maslahi mapana ya watu, lakini sheria ambayo inakwenda kuangalia maslahi makubwa ya wale ambao wanavuja jasho kwa ajili ya mama Tanzania. Mheshimiwa Spika, sheria hii ambayo tumeleta mbele yako inathibitisha kwa lugha nyingine kwamba inakwenda kusimamia haki za watu. Tumeeleza kupitia sheria, Mheshimiwa Spika, kwamba sheria hii, moja ya jambo kubwa ambalo tunaenda kuongeza ni kwanza muda wa wanachama kulipwa. Kwa mfano, wameeleza wajumbe wengi, na mimi nataka niweke nukta katika jambo hilo, lakini pia kuliwekea msisitizo kwamba sasa hivi sheria hii kama alivyozungumza Mheshimiwa Katani kwamba sheria hii sasa imefungua wigo, sio tena kubanwa kwamba ndani ya miezi 12 lazima ulete taarifa ili uweze kulipwa na WCF. Tunatambua katika changamoto za utendaji kazi ziko baadhi ya mazingira ambayo yanamfanya huyu mtumishi wa umma anayehudumia umma wake kushindwa kupeleka taarifa mapema. Kwa mfano, kwa wenzetu ambao wanafanya huduma ya ulinzi, wakati mwingine anaweza akavamiwa, akapigwa, akaumia vibaya. Huduma yake kuhudumiwa inaweza ikachukua zaidi ya mwaka. Lakini pia wako wengine ambao wanafariki. Jeshi la polisi linaweza likaamua kwamba wale ambao wamefanya ujambazi huo na kuua wakamatwe. Sasa hatuwezi kusubiri wajane na wanufaika wasubiri kesi ile ambayo inaunguruma zaidi ya miaka 4 ishe ndio wao wafaidi kwa jasho la mzazi wao, kwa jasho la mlezi wao. Sheria hii kwa kutambua mchango wa mtu huyu inakwenda kutoa leeway ya kuhakikisha kwamba yule mtumishi aliyeumia akiwa kazini anaenda kuangaliwa na kufaidi matunda yayo ya utumishi wake. Mheshimiwa Spika, nataka niendelee kuwatoa wasiwasi. Sheria hii pia inakwenda kuondoa baadhi ya watumishi ambao kwa namna moja nyingine wangeweza kugongana kimaslahi na utekelezaji wa sheria hii. Kwa mfano, yako baadhi ya mambo ambayo yanatokea, kwa mfano katika maeneo ya kazi, unahitaji mtu wa OSHA yeye aje kufanya assessment, lakini mtu akiumia hapo hapo wanataka taarifa ya OSHA pia ije kumsaidia yule mwajiriwa. Sheria hii imeondoa watu hao. Sasa inaeleza juu ya nani ambaye anatakiwa kwenda kusimamia juu ya kuhakikisha kwamba mtu huyu anapata haki, lakini kuhakikisha kwamba sio haki tu inapatikana, lakini pia haki hiyo ionekane ikitokea pia. Mheshimiwa Spika, sheria hii inaenda kuheshimu pia mamlaka ya vyombo vingine. Wajumbe wako wa kamati walizungumza juu ya kuhakikisha kwamba majeshi kama polisi sio linaingia moja kwa moja katika utekelezaji wa jambo hili, lakini pia liingie kupitia utaratibu mwingine. Na bahati nzuri nchi yetu katika kuhakikisha kwamba sheria haki inatokea imeweka pia chombo kama mahakama, ambacho kama mtu atahitaji msaada wa mahakama ili aweze kuwatumia jeshi la polisi, basi atapata oda ya mahakama ili aweze kwenda kufanya shughuli hiyo. Sisi kama serikali tumekubaliana na hilo kwa sababu tunatambua kwamba moja ya msingi mkubwa wa serikali hii ya awamu ya sita, Mheshimiwa Spika, ni kuheshimu utawala wa kisheria, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatufanya hili kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, sheria hii inaelekeza kuhakikisha kwamba haki ya wananchi au wanachama inapatikana, hasa kwa wale ambao wamepata kazi au wana ajira zaidi ya moja. Mheshimiwa Spika, wako watu ambao wanafanya kazi zaidi ya moja. Unakuta mtu anafanya kazi labda hospitali ya Aga Khan au akitoka hapo anakwenda kufanya kazi hospitali ya Benjamin Mkapa. Sasa katika mazingira haya tumempa nafasi huyu mwanachama aweze kuchagua mchango upi uende, na kama akitaka yote ili uonekane mchango ni mkubwa uweze kutafsirika katika pensheni yake, nayo pia tumempa nafasi hiyo. Sheria hii inampa nafasi ya mwananchi kuweza kupata fungu analolitaka.
Kwa maana nyingine, manake hata kama akihama, nalo pia sheria hii inamtaka yule mwajiri wa kwanza aweze kutunza zile taarifa zake, na kule anapohamia taarifa ziende, ili kuhakikisha mwanachama huyu apotezi kumbukumbu za michango yake katika mifuko yetu ya hifadhi. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nataka niwahakikishie kwamba serikali yenu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejidhatiti kuhakikisha kwamba wanachama nyinyi mnapewa kile ambacho mnastahili. Sheria inawataka wanachama wapewe michango yao ndani ya muda uliotajwa, lakini pia michango hiyo iendane na ile haki yao inayotaka. Mheshimiwa Spika, ya kusema yako mengi, lakini nataka nirudie tena Mheshimiwa Spika kukushukuru wewe kwa kutupa nafasi ya kuleta hoja yetu hapa, lakini pia kwa jumla nieleze tena maoni na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge ni ushahidi kwamba suala la marekebisho ya sheria kwa lengo la kuboresha utekelezaji madhubuti wa sheria zilizopo linamhusu kila mmoja wetu katika bunge hili na ni jambo endelevu. Ndiyo maana mara kwa mara serikali yenu imekuwa inaleta miswada hii ili kuifanyia marekebisho, kuboresha masharti ya sheria zetu na kuzifanya ziendelee na wakati. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena ninaomba kutoa hoja. Asante.